Ninaitwa Mrs. Laudiscus Nyambu, nimeokoka sijaokota, na sibahatishi huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunanena habari za wokovu, wengi wamezipuuza, wengi wamezikataa kwa sababu ya matendo ya wachungaji, kwa sababu ya matendo ya wanadamu. Lakini ambia mwenzako wako remnants. Sema wako remnants. Sema wako remnants. Bado wameshikilia injili sawasawa. Sema amina nzuri. Mama uliye sehemu hizi za huruma, Yesu amekuja kwako kukutembelea. Yesu amekuja kuleta habari njema ili maisha yako yakabadilike. Mkubali sasa, maana ya kesho hauyajui. Nasema mkubali sasa, ya kesho hauyajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimaliza chapter ya Lazarus wakasema imekwisha, lakini Yesu alipokuja akafungua ukurasa mpya. Leo mhubiri anakuja kuhubiri, ukurasa unafunguliwa mpya. Sema amina nzuri. Walikujua kama kahaba, lakini Yesu akiingia ndani yako, nimesema ukahaba unaondoka. Walikujua kama mwizi, lakini Yesu akiingia ndani yako, nasema wizi unaondoka. Tuulize maswali, Yesu ametubadilisha. Sisi hatujapungukiwa na akili, tunaelewa kile tunafanya. Waliookoka wanaambiwa wamelalia masikio. Ninakuuliza, utalaliaje masikio? Waliookoka wanaambiwa ni wajinga, na kamjinga na kampumbavu na kaache. Aha. Sema tunarembeka kwa Yesu, sema tunarembeka kwa Yesu. Nilete mnenaji ama nisilete? Nilete mnenaji ama nisilete? Aha, mnenaji ama kuna mhubiri amekuja kusalimia? Yuko kusalimia amani, lete pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Niruhusuni nilete apostle. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni lazima tusikie neno, sema amina. Hili neno linagonga miamba, sema amina. Watu wa Huruma, kanisa letu ni Remnant Church, na tuko mahali pale panaitwaje? Huruma Kona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui hapa tunatumia njia gani, tunaenda na njia ya Michael, si ndio? Unajua nimekuja na pikipiki sasa hapa sipaelewi vizuri, lakini naona ni kama tutarudi hivi, si ndio? Tunaenda mpaka Kiamaiko, si ndio? Lakini usiende Kiamaiko huko ndani, ukishafika tu kwa hiyo lami.